Kwa jina naitwa Amina Daudi Simba, ni mchezaji wa chama cha michezo kwa watu wenye ulemavu Zanzibar. Ni mchezaji wa michezo yote tofauti.
Michezo kama ipi ambayo unashiriki?
Nashiriki mchezo wa kuogelea, nakimbia baskeli, narusha discus, na beba chuma. Hii ni michezo yangu.
Tunaadhimisha miaka 3 ya kuwepo madarakani Rais Mwinyi. Ndani ya Rais Mwinyi, kipi ambacho unakikumbuka na hutokisahau katika michezo ambayo unashiriki?
Yaani katika ninachokikumbuka na kuadhimisha michezo ya Rais Mwinyi na ninachokifurahia, nitakumbuka jambo la kwanza sasa hivi nafurahia, kwanza nafurahia nimecheza mchezo wa kuogelea na nikapata nafasi ya pili kwa Mzanzibari, hususan hasa ni mwanamke na ni mlemavu. Hiyo najivunia sana kwangu mimi. Na cha pili najivunia sana kwa mchezo wangu wa kukimbiza baskeli, nikipata mtu wa kwanza kwa Mzanzibari kutokea kwanza kwa mchezo wa kukimbia na baskeli, mchezo wa baskeli, kukimbia na baskeli. Mchezo wa kukimbia na baskeli nimecheza ndani ya Zanzibar. Mchezo wa kuogelea nimeshiriki Tanzania bara tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023.
Michezo yote hiyo ambayo umeshiriki kabla ya kuingia madarakani Rais Mwinyi, ulishawahi kushiriki?
Michezo hiyo kusema kweli nilikuwa bado hajashiriki, lakini kwa kidogo kwa kitaifa tulicheza michezo midogo midogo tu ya ndani, yani ya ndani ya Zanzibar bila kutoka nje ya Zanzibar. Na hiyo ndio michezo niliyoshiriki.
Changamoto ambazo uliwahi kukutana nazo ndani ya miaka hii ya Rais Mwinyi, na kipi unakizungumza?
Changamoto nilikuwa ninakutana nazo ya kwanza ni usafiri. Sisi kutoka watu wenye ulemavu wachezaji, hata kuwasimamisha wengine na kuwa wanakuwa yani wanakuwa kama hakujali. Unasimamisha gari mtu anakwenda mbele tu. Sasa kwa kama hajali kitu, kama huyu mtu naye binadamu naye anatafuta riski ama anatafuta riski yeye. Sasa mimi kwa changamoto hii, kwa mimi ninavyojiona, ninavyohisi, kwanza hawa madereva wajifikirie kwanza, wasituone tu kama sisi wote wanazurura wale majiani kwa ndo katika mkumbo ule wa kusema mimi asante si salamu aleikum. Wengine sisi tuko tofauti. Sisi wengine tunakwenda mabarabarani kwa kutafuta usafiri, kwa kwenda zetu kwenye ajira yetu. Na yani ajira yetu nyingine, ajira kwa ajira yetu sisi watu wenye ulemavu ndio hii michezo. Kama ni ajira ya watu wengine wana miguu yao, na sisi tunakwenda vile vile kwenye michezo. Kwa hiyo na hii ndio ajira kwetu sisi.
Kuna watu ambao wapo kwenye ulemavu kama wewe, lakini bado wapo nyumbani wanakaa na wanaweza kushiriki michezo mingine. Labda ungewaambia nini watu kama hao?
Mimi watu kama hao nawashauri kwanza yani wao wasiogope kwanza kutoka nje, wajisi kwanza wajikubali kama nilivyojikubali mimi, na wao wajikubali. Huu ulemavu asione kama ndio ulemavu umeonewa au ndio kama ndio umesukumiwa. Sio hivyo. Yaani wahisi kama ni hali ya kawaida tu. Kwanza ajikubali wenyewe. Ukishakubali wewe mwenyewe basi hakuna kitu kizito juu yao.
Umeshiriki mashindano ya kuogelea na umetokea nafasi ya pili. Je, serikali imetambua mchango wowote baada ya kurudi visiwani Zanzibar?
Serikali itakuwa imetambua, maana kina mimi nimekuja na medali na zipo. Kwa sababu maana hiyo vikosi vyetu wanatambua.
Kuna uongozi wowote ambaye uliweza kukutana na wewe baada ya kurudi kwenye mashindano haya?
Tulikutana umoja kunipokea bandarini, uongozi wangu mimi chama changu walikuja kutupokea bandarini. Tukutana nao wakasema bana, mpaka dakika wachezaji wetu sasa hivi mmechoka, kwa maana pumzikeni, baada ya siku mbili tatu tutakuwa nao pamoja, tutazungumza. Niamini mimi ni mchezaji sasa, siwezi kuzungumza yote, mimi nazungumza kama ni mchezaji tu, siwezi kuingia ndani ya mambo ya watu.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na Rais Mwinyi moja kwa moja, ungemwambia nini ndani ya miaka yake 3 ambayo ametimiza kwa sasa?
Nikipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais Mwinyi, mimi kama mimi nitamuomba Rais Mwinyi jambo la kwanza mimi anisaidie usafiri. Mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe binafsi nikipata usafiri, aidha moja kwa mawili, Nitafanya biashara, nikishafanya biashara kwanza nitakuwa na mambo yangu, nitakuwa na napanga. Wakati huu ni wakati wa biashara na wakati huu nakuwa muda wa michezo na kwenda kwa michezo.